Ujambo na karibu mtazamaji wa PMTV Kenya. Jina langu ni Anton Ndolo na karibu sana katika kipindi chetu leo hii tukizungumzia mambo ambayo yamekuwa yakifanyika wiki nzima. And of course I'm not alone in the house.
Na langu jina ni Christabel Njeri.
Habari ya Christabel?
Niko salama, nashukuru. Kaji.
Wiki imekuwa vizuri?
Niko salama. We've had like five trending stories hii wiki. And at the top of our list today ni Uganda's election, where they held their general election on the 15th day of January 2026, where we had Museveni vying again under the National Resistance Movement Party, NRM, and he was contested by Bobi Wine, well known Robert Kyagulanyi, well known as Bobi Wine, ambaye alikuwa na vie for the second time by using the National Unity Platform Party, NUP, where according to reports, Yoweri Museveni is still leading with 60% of polling stations ambazo the votes have been counted. Museveni is on the lead.
Na ni uchaguzi ambao unaendelea bado, kura za urais zinaendelea kuhesabiwa kule Uganda, Njeri, na nilikuwa naangalia hivi karibuni ambapo ni results ambazo zimetolewa na chairperson wa Uganda Electoral Commission, ameweza kutangaza kwamba kama ulivyosema hapo nyuma kwamba tayari Rais Museveni, the incumbent president of Uganda, is taking an early lead. Na nikaangalia pia, ukiangalia Bobi Wine ameweza kunyakua kura sasa hivi, kufikia sasa hivi ambazo zimehesabiwa, ameweza kunyakua kura milioni 1.4 ambao ni sawia na 20.71%. Wale wengine wako hapo tu nyuma wakifuatana, lakini farasi ni wawili. Ukiangalia mtu kama Nandala Mafabi yuko hapo nyuma kabisa kabisa akiwa na asilimia 2.1 ya kura ambazo zimehesabiwa sasa hivi. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanaendelea kule katika taifa jirani ya Uganda, lakini cha muhimu na cha kuangazia zaidi ni kwamba mpinzani mkubwa sana wa Museveni amekuwa akiweza kuandika kule katika mitandao ya kijamii, namzungumzia Bobi Wine. Dakika kidogo tu ambazo zimepita ameweza kuandika kule akasema, jamani, kuna matangazo ambayo yanafanyika pale, akiallege kwamba si ya ukweli, kuna vitu ambavyo vimefanyika pale. Kumbuka kabla ya uchaguzi huu uweze kupigwa ama kura ziweze kupigwa siku ya jana, ni dhahiri kwamba ile Communication Authority kutoka kule Uganda waliweza kushut down the internet. Nikafikiri kwamba I think ingefanyika Kenya ingekuwa noma sana, lakini hivyo ndivyo mambo ilikuwa kule Uganda. Na kuna kitu ambacho kilitokea jana ambacho ningependa pia tuweze kuambia mtazamaji wetu leo hii kwamba the biometric voters machines ziliweza kufail. Nafikiri it's not now a Kenyan thing, it's a regional thing ikihappen kule Uganda pia.
I think it's just different presidents borrowing the same tactics all over and all over again with shutting down of the internet again na biometrics kuharibika. And actually we've seen Bobi Wine akiendelea kutweet saying he had alleged that there kuna stuffing of ballot boxes. Pia already ni kama alikuwa ame lose credibility with the ongoing votes counting. So it seems mahali Bobi amekaa, he's not confident with the electoral body in Uganda. So we letu ni kutia jicho tuone what goes down in Uganda, but we again we hope that the elections zitatokea, that the results they will get, they will be diligent.
Bila shaka, kumbuka hizi ni matokeo ambayo yanatangazwa baada ya muda usiokuwa mrefu. Kumbuka matokeo rasmi itakuwa ni siku ya kesho, manake they are doing the preliminary results, wanatangaza in turns pale. Kwa hivyo sasa hivi Museveni bado anaongoza kule taifa la Uganda kwenye kura ambazo zilipigwa siku ya jana. Kumbuka anatazamia kuweza kunyakua kiti kile kwa mara ya saba ama kwa mara ya tano, na ana seek, is seeking seventh term.
Yeah, but vying for the fifth time.
For the fifth time exactly. Iko hivyo mtazamaji, kule katika taifa la Uganda, the story making headline. Tukiendelea mbele ni kwamba sasa hivi Njeri, mipango ya kuunda miungano humu nchini, vyama mbalimbali vimeanza harakati za kujipanga kabla ya mwaka 2027.
Yeah. Na with the latest ni ODM, they had a press conference, not really a press conference, a central management committee yenye ilikuwa held in Kilifi, where the party agreed that the party leader, Daktari Oburu Oginga, will lead the party into initiating pre-coalition talks with Ruto's UDA. So Let's see how that goes. And also, we saw UDA on 14th, that is on Wednesday, they had their National Executive Committee, that is NEC, yenye ilikuwa chaired by President William Ruto, who also doubles up as the party leader, where he was also tasked to lead a good coalition agreement ahead of the 2027 elections.
Bila shaka ni swala ambalo pia tunafaa tuliangazie kwa undani sana kwa sababu mara ya mara ODM wakasema kwamba kweli sasa hivi tuko tayari kuingia kwenye mahojiano na mazungumzo na chama cha tawala ambacho ni UDA. Na ukiangalia kwa jicho la upana sana ni kwamba tayari cha ukweli tu kusema ukweli ni kwamba chama cha ODM hakiwezi enda kubid for a presidency candidate.
Presidency.
Kwa hivyo tuseme tu wataenda kunegotiate for maybe a running mate, na of course we know when you go for a running mate, basi serikali inaweza kupush push kidogo upate CS positions pale. Kwa hivyo ni mahojiano ambayo yataweza kuanza hivi karibuni kufuatia kutangazwa kwa negotiations na vyama hivyo vyote viwili. Sijui tunatazamia Wiper pia izungumze hivi karibuni na United Opposition nake pia kidogo walisema sisi tunanyita mtangazaji ama tunanyita yule ambaye ataweza, tuko tunabana, tutasema mwenye atakuwa anauania kiti cha urais kama United Opposition. Ni kana kwamba wanajaribu kuangalia angalia kutakuwa namna gani. Na cha muhimu sana ni kwamba viongozi wa ODM pale ndani tu kutoka kule eneo la Pwani wameweza kusema kwamba jamani, sisi nyinyi mlisema kwamba Daktari Oburu Odinga aende pale kwenye meza akazungumzia masuala ya chama na jinsi ambavyo wanataka kuungana na chama cha UDA, lakini sisi kama watu wa Pwani twahisi kwamba kijana wetu ambaye ni CS pale kwenye mining anafaa pia kuwa kwenye ile meza.
I think ukiangalia dimensions ambazo ODM iko nayo ama the options iko nayo, kuna a lot of, kama the coastal region ikisema wanataka Joho akuwe kwa meza, vile nasema tunataka akuwe kwa meza ya mazungumzo. On the other side we have Babu Owino, who I think in his interview he said that Baba will never have gone, hangeenda kuapproach watu for a coalition. Parties used to look for Baba. So the ODM that they have right now, according to Babu, does not align with Baba's way of leadership. So I think ODM, yes, the coalition will happen and they will go to the talks, but in the coalition table, some people who in our thoughts ama who in our presence wamekuwa part of ODM, wamekuwa marafiki wa Raila kwa undani, they might be left outside, including Babu Owino.
Bila shaka ndio vuta, kila mtu anavuta kwake pale katika chama cha ODM. Pia hii wiki kumekuwa na bomoa bomoa ambazo zimeendelea pale katika eneo la Nyayo. Inasemekana kwamba, na tuliona, si kusema kwamba ilikuwa dhahiri kwamba tractors zilifika pale katika majengo ambayo yanaaminika kuwa ya gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi, yakabomoa usiku. Asubuhi Kimani Wamatangi kuamka anapata taarifa kwamba jamani, my property ambayo iko pale Nyayo imeweza kukua demolished na serikali. Mzozo ambao unaendelea.
With him actually accounts zake zikiwa freezed, that is zake, those of his family members and other 10 ambao allegedly wanahusika in an 813 million fraud case yenye bado EACC is yet to probably rule out ama give a way forward on the freezing. That is on 4th February 2026, which we saw DCP party leader Rigathi Gachagua akitoa statement, he actually explained the plot that is against the plot. He revealed the plot ama the plans ambazo zilikuwa zimepangwa probably to cut down to size Kiambu Governor Kimani Wamatangi, which I think it's technically just a political game probably to cut him down to size, according to Rigathi Gachagua. In his tweet actually alikuwa anasema this is a plot that ilipangwa at Sagana State Lodge. So I think Rigathi still stands with Kimani Wamatangi akimwambia it's darkest before dawn.
Bila shaka, na anasema kwamba waliobomoa ghorofa zangu pale ama nyumba zangu pale, basi mimi nawaachia Mungu. Huyo ni Kimani Wamatangi, gavana wa kule Kiambu. Na ni swala ambalo kweli kabisa ukiangalia wale ambao walikuwa na biashara pale walianza kuadhirika sana, kwa sababu hizo ni nyumba za kukodisha na zilikuwa zimewekwa biashara za wanabiashara wadogo wadogo, bomoa ambao ziliendelea hii wiki pia. Na nafikiri pia anasema kwamba Kimani Wamatangi kwamba hizi ni vita za kisiasa tu, hizi ni vita za kisiasa. Yeye kulingana na yeye, kitu ambacho kilinishangaza sana Njeri ni kwamba alikuwa amesema tayari, mimi sijapewa notisi ya kubomolewa kwa nyumba zangu, lakini punde tu alipozungumza hivyo nikapata kwamba Kenya Railways walikuwa pia wameweza kutoa notisi, sijui ni kuignore ignore ama ilikuwa namna gani, lakini bado ni swala ambalo liko pale kwenye koti, swala ambalo mzozo uko pale kwamba wao nyumba ambazo ziko pale, hiyo ardhi ni ya Kenya Railways. Kwa hivyo pale ndivyo kuna mzozo, mtazamaji wa PMTV Kenya, bado tukizidi kukwambia what has been happening throughout the week.
And I think on the same story, we had Moses Kuria weighing in on the story, akisema that probably in Uhuru's tenure, he ni kama Uhuru protected Wamatangi from the demolitions, ama ni kama alimprotect asitoke kwa shamba ya Kenya Railways. So probably it has been a battle yenye Wamatangi has been fighting behind, but it just came into the limelight when it happened actually. And then on our next story we have Nyoro is again on the highlights, akituambia fees ya watoto wa Kiharu ni 500 Kenya shillings.
Alishangaza sana akisema kwamba watakuwa wanakula chapati once per month.
Yeah.
Ndindi Nyoro, is he overworking? Amekuwa akifanya a lot of developments, but tumeona picha ambazo amekuwa akizitupa pale kwenye mitandao ya kijamii, buildings ambazo amekuwa akijenga, mashule, amesheka mpaka Capros, na swala zima, swala kuu ikiwa ni bursaries ambazo anapeana pale katika mashule.
Kumekuwa actually we have had MPs kama Junet Mohamed akikuwa on Nyoro's neck akisema Nyoro anafaa kureveal the source of his funds kwa sababu ni kama anafanya MPs wengine waonekane wafanye kazi. Probably according to other MPs, Nyoro is overworking. But according to Peter Salasya, Mumias East MP, to him he says,
But in Mumias East, for those who are going to apply, we are dividing 3,000 divide by 3, divide by 3, that is 1,000. That's 1,000, 1,000 bob. Yes, because that's 1,000. So in Mumias East per term, we are going to do 1,000 shillings, because the reason being is that that is a constituency that has developed, because I have a lot of renovations to do in my constituency.
and according to him, yeye ana plan kuweka terrazzo, which again he says it's more expensive than cabros.
Capros.
So are the two MPs competing ama are they overworking to prove that hao MPs wengine wamelegeza kidogo?
Kwa maoni yangu tu naweza sema kwamba wewe kama mbunge ukiona mwingine anafanya kazi, mwache afanye kazi. Basi kama anakuaibisha wewe, jua venye utavuta upande wa kwako pia uweze kufanyia wananchi kazi. Ndivyo mahali ilivyo, huku mbunge wa Kiharu akizidi ku make headlines kulingana na kazi ambayo anaifanya pale. Wengi wanaonekana kwamba, na Wakenya wengi wanaweza sema, ah, huyu mbunge wa Kiharu anafanya hivi, wetu hafanyi kazi. Hivyo ndivyo Wakenya wanaona ambao wanatazama kazi ambayo anaifanya mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro.
Actually kumekuwa na joke, tumekuwa na residents na mmoja akatuambia according to Ruto ile the Singapore dream ambayo tunauziwa, Kiharu ni kama walifika Singapore kitambo.
Wengine wakisema anasema Kiharu imeshakuwa Singapore.
Tunaenda Singapore, Kiharu walifika Singapore kitambo sana. Aye.
Kwa hivyo mtazamaji wa PMTV Kenya, na kabla tutoke Njeri, swali ambalo pia ningependa unipatie maoni yako. Unajua wale ambao wana zile Rastafarian community, hii wiki pia wamekuwa pale kwenye koti. Hili ni tofauti na chenye tulikuwa tunazungumza, wakasema anataka pia jamani, swala la cannabis iweze kukua legalized. Sijui wao wahisi vipi, maanake koti ilisema jamani, sisi hii hatuwezi ifanye kuwe legal.
Don't shoot the messenger, but I believe whatever the court decides, we abide by the law. We are law-abiding citizens of the Constitution of Kenya.
Bila shaka mtazamaji wa PMTV, imekuwa ni our weekly wrap up, kipindi ambacho tumeweza kukuletea, tunakuletea kila siku ya wiki, siku ya Jumamosi unakipata pale. Sasa hivi tutakuwa tunakuacha na jamvi la kisiasa, uburudike pia, maanake wanasema kwamba jamani, kicheko cha mtoto huangaza nyumba. Tuanze hapa, Dr. Fred Matiang'i, hii story ya Singapore umeisikia kweli?
But I don't want to say the joke of telling me about Singapore and we don't have kids in school.
So hata hutaki kusikia hiyo story?
Please, please. I don't want to go that direction. It's a joke.
Uko na maneno. Rais, umesikia venye Matiang'i anasema?
Mimi nimesikia jamaa anasema hapo Singapore. Eh? Sasa mimi nataka niwaulize, tukijenga nyumba ya ghorofa 10 hapa ni Singapore si Singapore?
Inakaa Riggy G uko na history na Ruto. Kwani wakati alikuja huko Nyeri alikuwa anafanya nini?
Anataja barabara, Wakikuyu wanasema hey, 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 hey.
Riggy G uko na maneno. Ati anataja barabara watu wanasema eh.
Wacha tukimbie huko ODM, mambo inachemka. Lakini before tuendelee, Gen Z leader, youth leader, Oburu Odinga, hebu salimia watu kidogo.
Mbona watu wa nyuma huko hawainui mkono?
Hey, guy, hawa watu ni kama wamechoka. Hebu rudia tena hizo salamu.
Mbona watu wa nyuma huko hawainui mkono?
Sawa, haina shida, lakini hamfanyi vizuri. Sifuna, njoo hapa. Naona ni kama kuna siri inakusumbua sana. You are not comfortable. Kwani unataka kusema nini? Hebu toboa hiyo siri.
Pesa nyingi ambayo tulifanyia campaign ilikuwa inatoka kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Alitusupport kihali na mali, ni ukweli.
Na mbona hamkushinda hizi kura 2022? What happened?
2022 tulikuja hapa kwa hao watu wa mlima. Ai, tukajaribu kuwaingiza box wa. Tukaambia hao watu baba akiingia masomo ni bure kutokea chini mpaka juu. Tukasema matibabu itakuwa bure kutoka chini mpaka juu. Tukasema tutawadunga 6,000 kila mwezi. Mazee mlikuwa mnatuangalia tu.
Unasema uko na clue ya mwenye alikula pesa?
Wewe Junet, pesa ya Uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani?
Junet, haya mambo ni ukweli?
Kama umekasirika, go and hug a transformer.
Na inakaa kuna mahali mlipatana na Sifuna huko Kisumu, eh? Hebu leta story.
Kwa siku ya Monday I think jioni, ananiambia ndugu yangu, kuna mpango mzuri nataka nikujulishe ya chama chetu. Ehe. Ananiambia hakuna haja ya kusupport President Ruto, wachana naye. Tutoke kwa hii mambo ya broad based. Ehe. Mimi kazi yangu ilibaki tu ehe. Tufanye namna gani? Anasema tuko na mpango mzuri. Ehe.
Kwa hivyo uko serikalini ama bado?
Wewe ndio utatoka ODM. Sisi hatutoki ODM na hatutoki broad based. Utafanya nini?
Bad girl Millie Odhiambo, hapa mambo imechemka. Hebu tupe dance kidogo.
Nyambita nuoya gi malo, adwa ni nuoya gi ka.
Meanwhile, Rais, si utumalizie hii maneno?
Ng'ombe, nyumba ngapi hapa Kakamega ama namna gani?
Hujamaliza vizuri. Wacha tuite Kindiki. Kindiki, fire si fire, si twende nalo.
Mimi ni noma si noma. Mimi ni fire si fire.
Imekuwa ni jamvi la kisiasa na PMTV Kenya. Jina langu ni Anthony Ndolo.